Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunajifunza, tupo kwenye mwezi wa maombi, na mwezi wa maombi maana yake ni mwezi wa kushughulika na kuomba tu. Maana yake hata jumbe unazojifunza unajifunza ili kukua na kuongezeka katika eneo la maombi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maombi? Kwa sababu msingi wa mtu aliyeokoka ni maombi. Moja ya msingi wenye nguvu kwa mtu aliyeokoka. Unaweza ukawa dhaifu kwenye maeneo mengine kidogo, lakini kama maombi hapo, maombi tunasema ni kama vile ni karama ambayo ni starter gift. Starter gift ni kama vile ule uji ama ule mtoli unaopewa ukienda kwenye harusi, unakutengenezea appetite. Bwana Yesu asifiwe, ya kuweza kupata vyakula vinavyofuata. Ndivyo maombi yalivyo. Mtoto yoyote anayelia akizaliwa, tunasema huyu mtoto ana uhai. Ndio maana ya maombi. Unaweza usio unajua sana kupangilia maneno mbele za Mungu, lakini kama una uwezo tu wa kupiga kelele, na nisikia vizuri, mbele za Mungu, maandiko yanasema Mungu huwa unapotoa kelele anaangalia moyo wako unahitaji jambo gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile tu kwamba kuna mtu anayeweza kusema Baba, angalia nyumba yangu, angalia maisha yangu, nisaidie. Ile tu kuna mtu anayeweza kupiga kelele, hata kama huwezi kupangilia maneno yako sawa sawa, yeye ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uhai au dalili ya kwanza ya mtoto aliye hai ni mtoto anayepiga kelele. Alafu mzazi kwa kuwa ni mzazi wake, anajua mwanangu akilia kuna kitu kinamuumiza mahali. Mwanangu akilia afya yake atakuwa ana homa. Mwanangu akilia atakuwa ni meno yameanza kuchipuka, yanaota. Kwa hiyo analia kwa sababu ni meno yanachipuka. Analia kwa sababu tumbo linamuuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna mzazi anaelewa lugha ya mtoto, ndio maana ya maombi. Ndio maana Mkristo asiyeomba hana hatima yenye Mungu. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Oh, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo asiyeomba maana yake hakuna hatima, hapati msaada. Ndio maana anasema niite. Maana yake hatua ya mwisho, ukishindwa kuwa na hoja basi niite. Ndio maana hiyo. Kuna mahali anapoongea na watu wakubwa waliokomaa kiroho, anawaambia leteni hoja kamili mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishindwa kabisa kutengeneza hoja, anasema niite, alafu nitakuitikia. Bwana apewe sifa. Maana hiyo ukisema tu Baba, nitaitika kama Baba. Ukisema tu Bwana wa vita, nitakuitikia kama Bwana wa vita. Nitapigana vita vyako. Lakini cha muhimu kuwepo na mtu mwenye uwezo wa kupiga kelele kwa Baba. Mnanisikia watumishi wa Mungu? Huo ndio umuhimu wa maombi. Ndivyo Mungu alivyofanya maombi yawe ya muhimu mno. Ndio maana kabla ya jambo lolote kubwa kuzaliwa katika maisha ya watu wanaotembea na Mungu, wenye agano na Mungu, maombi lazima yatangulie mbele. Kabla ya kuzaliwa Yesu, Mungu akaruhusu kuwepo na Hana, mjane wa miaka 80 na ngapi, anaomba kwa ajili ya ujio wa Yesu, na Simeoni ambaye aliambiwa hutakufa mpaka utakapoona wokovu umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipokuwa wakiomba, walikuwa wanaomba ndani yao wanasikia kuna kitu cha kimungu kinakwenda kuzaliwa. Hatujui exactly, lakini tumeambiwa kuna wokovu utakuja, na utakapokuja utapewa taarifa. Wakaona tamia haya mambo kwa maombi mpaka Yesu alipozaliwa. Hakuna kitu cha kimungu kwenye maisha yako kitakachozaliwa pasipo maombi. Hakuna. Naongea na mtu hapa ndani. Naongea na mtu hapa ndani. Ukiona Mungu anaweka msukumo maombi ndani yako, elewa kuna mambo yanakaribia kuzaliwa kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye uchumi wako. Kuna hatua mpya inaelekea kuzaliwa. Ukiona hujisikii kuomba kabisa, maana yake hakuna matumaini yenye Mungu mbele yako. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Ongea kama mtu aliye mahali pa maombi, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Mwanzo sura ya 20.